შეკითხვა ან
Wanasiasa wa Georgia wamerushiana makonde bungeni huku wabunge wa chama tawala wakitafuta kuendeleza mswada wenye utata kuhusu mawakala wa kigeni ambao umekosolewa na nchi za magharibi na kusababisha maandamano katika taifa hilo la Georgia. Kanda zilizorushwa Jumatatu kwenye televisheni ya Georgia zilionyesha Mamuka Mdinaradze, kiongozi wa chama tawala cha Georgia Dream Party, akipigwa ngumi usoni na mbunge wa upinzani Aleko Elisashvili alipokuwa akizungumzia hoja yake. Mdinaradze ndiyo aliyewasilisha mswada huo tata bungeni.
ამ საკითხში თინა ბოკუჩავა შეკითხვა ან.
Tukio hilo lilisababisha mzozo mkubwa kati ya wabunge kadhaa, tukio la mara kwa mara katika bunge la Georgia ambalo mara nyingi lilikuwa na vurugu. Picha zilionyesha Elisashvili akilakiwa kwa shangwe na waandamanaji nje ya bunge hilo. Chama hicho cha Dream Party ilisema mapema mwezi huu italeta tena sheria inayohitaji mashirika ambayo yanakubali pesa kutoka nje ya nchi kujiandikisha kama mawakala wa kigeni au kukabiliwa na faini, miezi 13 baada ya maandamano kulazimisha kusitisha mpango huo.
ხო გონიათ, რომ დაგვასრულეს. პარტია არ არის ჩორმალობებზე აქვს რამე ინტერესი.
Mswada huo umezorotesha uhusiano na nchi za Ulaya na Marekani ambazo zimesema zinapinga kupitishwa kwake. Umoja wa Uropa ambayo iliipa Georgia hadhi ya mgombea mnamo Disemba imesema hatua hiyo haiendani na maadili ya umoja huo. Dream Party inasema inataka nchi hiyo ijiunge na Umoja wa Ulaya na NATO hata kama imeongeza uhusiano na Urusi na kukabiliwa na tuhuma za ubabe nchini. Inasema mswada huo ni muhimu ili kupambana na kile inachokiita maadili ya upendeleo bandia yaliyowekwa na wageni na kukuza uwazi. Serikali ya Georgia ilisema Waziri Mkuu Irakli Kobakhidze alifanya mkutano siku ya Jumatatu na mabalozi wa EU, Uingereza na Marekani ambao walijadili mswada huo. Katika taarifa, Kobakhidze alitetea rasimu ya sheria hiyo kama inakuza uwajibikaji na kusema haijulikani kwa nini nchi za magharibi ziliipinga. Wakosoaji wa Georgia wameuita mswada huo sheria ya Urusi, wakiulinganisha na sheria sawa na hiyo iliyotumiwa na Kremlin kukabiliana na upinzani nchini Urusi. Urusi haipendwi na nchi ya Georgia kutokana na msaada wa Moscow kwa maeneo yaliyojitenga ya Abkhazia na Ossetia Kusini. Mamia ya waandamanaji walikusanyika nje ya jengo la bunge kabla ya maandamano makubwa ambayo mashirika ya kiraia yaliitisha Jumatatu jioni.